Darassa na Harmonize imekuja kitofauti katika Love Design. Ukiangalia katika Yumba, Mazoea na hii hapa Love Design, kuna utofauti kabisa. Yaani rap ya Darassa ni kama vile inamsubiri Harmonize. Harmonize akishapiga chorus zake inamsubiri Darassa. Yaani kama vile kuna chemistry ambayo ilianza kutengenezwa nje ya production. Yaani kwamba bwana sikiliza, tunapita hivi, tunapita hivi, tunapita hivi. And then tukija katika studio mimi na flow hivi, una flow hivi, una flow hivi. Ndio kitu ambacho kimetokea. Kwanza kabisa, hakuna kitu kizuri kama wasanii wakiwa studio wakisikilizana. Yaani bwana tupite hivi, tupite hivi. Wakikubaliana kwa pamoja. So mmoja anaonekana mkubwa, sijui oh anasikiza mmoja, a a. Kinaja kutoka makando makando, makando makando. Lakini hii bwana Love Design bwana ina upekee. Chemistry ya Harmonize na Darassa inazidi kuongezeka zaidi. Anza katika Bedroom Remix, japokuwa walikuwa wana hip hop wengi sana, Darassa alikuwepo pale, ndio mara ya kwanza Harmonize na Darassa, I think. Kama nitakosea basi mtanielekeza kwenye comment, walipoanza kuimba kwa pamoja. And then ikaja Yumba, pale ndo chemistry yao inaanza kukomaa komaa. Mazoea ndio inaanza kuwa top, chemistry ya Harmonize na Darassa inaanza kuwa top. Sasa kuja kwenye hii Love Design, sasa ni excellent chemistry. Yani tukizungumzia duo bora hapa Tanzania kwenye music, basi hii duo ya Harmonize na Darassa lazima tuiweke. Harmonize ni msanii ambaye ana melody kali. Yaani katika hili lazima tuzungumze kwa upana na akili kabisa. Ambao wananitazama naamini wabidi wanisikilize na wanielewe ninachozungumza ni nini. Harmonize ana melody kali kabisa. Harmonize ana kitu ambacho nadhani wasanii wengine hawana. Kwanza Harmonize ana ukimya studio. Anaisikiza kwanza beat, alafu ndo anaimba. So anaandika, anaimba. Harmonize anatoka kwake anaenda studio kuimba. Akishafika studio, so akae pembeni achukue aandike kwenye simu sijui karatasi, hana Harmonize hicho kitu. Harmonize akishasikia beat, yeye baba tondoke. Aba kaa hapo, nishushie beat mimi nipige mistari. Huyo ndo Harmonize. Harmonize huyo. Na yeye mwenyewe ashasema kabisa, mimi sikai chini kuandika. Afu kinachotoka baba unasema huyu Harmonize jini nini? Au Harmonize ana sayari yake ya muziki. Sasa kwa chanzo ambacho mimi kimenipatia taarifa ni kwamba hii Love Designing ya Darassa na Harmonize ni kama vile inasafisha njia, and then kuna ngoma kama mbili sikosei hivi za Harmonize za kusafisha safisha, and then inakuja album 31 album. Uba baba, kuna makolabo ya international kibao. Unamfahamu yule Harmonize wa Afro East 1920 yule a bedroom kule, ndo huyu Harmonize anakuja kwenye 31 album. Chanzo changu kimeniambia kwamba umo kuna magoma ya ki-international. Alafu si mnamjua Harmonize nyie, mambo ya mapenzi yakishaingiliana anavyokuwa mbaya. Ehe, ndo kimetokea katika Love Design. Huyu jamaa kachola,